Deputy President William Ruto made a return to the coast region, leading the Kenya Kwanza team to Mwatate and Taveta areas of Taita Taveta County to drum up support for his bottom-up economic model. So the Kenya Kwanza outfit promising residents of Taita Taveta that if elected, they will ensure that the citizenry benefits directly from the minerals and tourism. Hassan Mugambi has more.
Mwatate and Taveta areas of the hilly coastal county of Taita Taveta played host to Deputy President William Ruto and his Kenya Kwanza team.
Hebu nione kura ya Hustler hapa, nione kura ya Hustler, nione.
And here the DP reiterated that the country urgently needs an economic solution.
Hawa watu wawache maneno, tubadilishe kwanza uchumi, ndio tupange ajira ya hawa vijana, na tupange biashara ya kila mtu, na tupange kilimo, tuondoe njaa, na tuweke pesa kwa mfuko. Ama ni aje watu wa Taita Taveta?
The deputy president saying that if elected, his government will regulate the agriculture sector to get rid of middlemen who impoverish farmers.
Kabla hajaenda shambani, atauza maziwa kwa bei gani? Atauza mazao yake kwa bei gani? Kama ni ndizi, kama ni kahawa, kama ni chai, ndio tuwe na nchi ambayo kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi.
On their part, fellow principals of the Kenya Kwanza team promised change on how county resources are utilized.
Mukipiga kura yenu, mukipigie Kenya Kwanza, na tukiingia kwa serikali ya awamu ya tano, tunaenda kushughulikia mambo ya hii mbuga yenu ya Tsavo, ambayo lazima mapato yake inufaishe mwananchi wa Taita Taveta.
Machakos County Governor Alfred Mutua took a swipe at Wiper leader Kalonzo Musyoka, accusing him of misleading the Kamba nation.
Sisi hatuonekani watu wa kurukaruka, tuko hapa leo, tuko pale kesho, tuko hatuna msimamo. Na sisi tunamwambia kwamba watu wa Taveta wameniambia akirudi Azimio anarudi peke yake. Sisi tumeshaamua tunaenda mahali ambapo tutapata maisha bora.
Wale watu watakuwa wakienda kuomba msaada ya watoto.
The day started in Kajiado County, where the Kenya Kwanza political outfit held an economic forum in Kitengela area, giving Kenyans a chance to deliberate on their economic expectations. A similar sitting was held in Taita Taveta County. Hassan Mugambi, Citizen TV.